Tumevisambaza. Kwa hiyo ile backlog yote ambayo tulikuwa nayo kwa Watanzania ambao walikuwa bado wanadai vitambulisho vyao katika kipindi kile cha nyuma, wakati malalamiko yalikuwa haya mengi, tumeiclear yote. Tumezalisha vitambulisho vyote kwa wananchi ambao walikuwa wanahitaji kuwa na vitambulisho hivyo, na tumevisambaza kwenda kwenye ofisi za serikali za mitaa, mahali ambapo mtu alisema kwamba atachukua kitambulisho chake kwenye ofisi za serikali za mtaa, kwenye ofisi ya kata, shehia ama kitongoji, wenda kijiji, tumepeleka kule. Kwa hiyo vitambulisho viko vingi sana kule. Sasa nikirejea kwenye swali lako, kuna changamoto ambayo imejitokeza ndogo ambayo ni wananchi sasa ambao walikuwa wakidemand vitambulisho, wakilalamika kwamba vitambulisho vinachelewa, hawajapelekewa, hawajafanya nini, na sisi kama mamlaka kujidhatiti na kuzalisha vitambulisho kwa wingi kuvipeleka huko. Sasa wananchi wamekuwa sasa nao ni tatizo kwenda kuvichukua vitambulisho. Kumeripotiwa na tunafahamu hilo kwamba kuna vitambulisho vingi vipo katika ofisi za serikali za mitaa, vijiji na sehemu nyingine ambako wananchi bado wanasuasua kwenda kuvichukua. Sasa hatukutarajia hilo na kila mtu yote hakutarajia hilo. Tulitarajia kwamba ile hali na madai waliokuwa nayo wananchi waliokuwa wakiyazungumza kwamba hatupati vitambulisho, sisi tuna namba tu, tunahitaji vitambulisho na nini na nini, kwamba baada ya sasa ya vitambulisho kuwa vimezalishwa vimepelekwa, basi ungetarajia wananchi wangefurika kwa wingi kwenda kuvichukua, pengine mpaka leo hii kusingekuwa na kitambulisho ambacho kimebaki au pengine vichache sana, lakini sivyo jinsi ilivyo, na hasa katika maeneo ya mijini huko ndio kumekuwa na shida sana. Kwa mfano hapa Dar es Salaam kuna hiyo shida sana, vitambulisho vipo vimebaki, wananchi hawaendi kuchukua. Lakini tunajua baada ya kufanya utafiti wa kina kidogo kujiridhisha kwamba ni sababu ni nini hasa, tumebaini zipo changamoto ambazo zipo sababu ambazo zime nani hiyo. Moja ni matumizi ya namba za utambulisho wa taifa. Unajua tumetoa namba ya utambulisho wa taifa kwa wingi sana, hata kabla ya kuanza kutoa vitambulisho hivi wengi walikuwa namba za utambulisho. Na katika kurahisisha huduma kwa wananchi tukasema mwananchi yeyote ambaye ana namba ya utambulisho wa taifa NIN basi apate huduma. Tukaelekeza taasisi zote zinazotoa huduma kwa wananchi wapewe huduma wananchi kama mtu mwenye kitambulisho cha taifa. Sasa huruka wa Tanzania tunajijua wenyewe, ukisharahisishiwa namna hiyo ukawa unaweza kupata huduma hata ukiwa na namba, basi matokeo yake ndio hayo kwamba wapo wengine haendi kuchukua kitambulisho japokuwa kimekwisha kutoka, kwa kuwa tu anajua kwamba anapata huduma hata akiwa na namba ya utambulisho. Hiyo ni changamoto ya kwanza, na hasa katika maeneo ya mjini kwamba sina haraka, as long as nina namba yangu na vitambulisho vimetoka huko na nitakwenda wakati wangu. Unajua ni watu ambao wanakuwa hawana haraka, na hasa maeneo ya mjini. Lakini sababu nyingine ya pili ambayo tumeibaini ni kuhama kwa wananchi. Baadhi ya maeneo watu wamehama. Alijiandikisha mahali fulani A, akawa anafanya kazi mahali pale, mji fulani pale, labda wilaya fulani ama mkoa fulani, lakini sasa baadaye kwa sababu ni mtumishi na nini, amehama, amehamishiwa sehemu nyingine, au kwa sababu nyingine zote zile tu, yeye amehama, hayuko hapo katika ule mji ambao alikuwa amejiandikisha na eneo lile ambalo alisema angeenda akachukua kitambulisho chake, amehamia katika sehemu nyingine, na wengine nje ya nchi kabisa. Lakini wapo wanafunzi vile vile ambao walikuwa wanasoma katika taasisi za elimu ya juu katika maeneo yale, kwa mfano mijini humu, wilayani na kadhalika, lakini amemaliza sasa masomo, ameondoka, vitambulisho vimekuja nyuma akiwa yeye amekwisha ondoka. Sasa wito wangu nitumie rai hii kuwajulisha wananchi kwamba kitambulisho cha taifa ni kitu muhimu sana kwako wewe. Kwa hiyo jitahidi hata kama haupo, ili mradi umesikia vitambulisho vimetoka na wewe ulijiandikishia mahali fulani ambapo haupo hivi sasa, tafuta muda uende ukachukue kitambulisho. Ni kitu muhimu sana kwako, na hasa katika kadri tunavyoendelea huko siku za mbele. Tenga muda ukachukue hicho kitambulisho. Lakini kama bahati mbaya hauna huo muda, tumesema kwamba kuna utaratibu tulishawaeleza wananchi, na nirudie tena hapa kwamba kuna utaratibu sisi kama mamlaka ambao tumeweka wa wewe ambaye umeshindwa kupata muda ama huwezi kwenda kurudi katika eneo uliko kuchukua kitambulisho ulipojiandikisha usajili, wakawaeleza. Lakini mimi kwa kueleza hapa kwa kifupi tu ni kwamba unatakiwa uandike barua ya kumtambulisha huyo mtu anayekwenda kukuchukulia kitambulisho chako, lakini na yeye vile vile awe na barua ya kusema kwamba anakwenda kumchukulia kitambulisho bwana fulani, bwana X ambaye ni ndugu yangu hivi na hivi.
Na huyo mtu awe na namba ya kitambulisho cha NIDA ama awe na kitambulisho cha NIDA yenyewe. Kwa hiyo anakwenda pale, atapeleka pale barua, kama ni ofisi za mtaa atamwonyesha mtendaji, basi watamrejista pale, atachukua kitambulisho, atatia sahihi kwa niaba, na ile barua iwe na picha yake vile vile. Lakini vinginevyo vile vile unaweza kupeleka kama kiko umeambiwa kwenye ofisi zetu za NIDA, utakwenda kwenye ofisi za NIDA utapeleka hivyo vitu, utachukua kitambulisho kwa niaba ya mtu wako huyo. Kwa hiyo kuna huo utaratibu wautumie badala ya kuviacha vitambulisho vikiwa viko kule. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tumeziona zipo. Lakini changamoto nyingine katika na hasa katika maeneo ya vijijini ni msimu, kwamba kuna ile msimu ya masika. Msimu wa masika kama wakati tulipoanza kusambaza vitambulisho kwa wingi sana, ilikuwa ni kipindi cha msimu wa maandalizi ya kilimo na masika, watu wanakwenda katika mashamba na wakati fulani wanakwenda katika maeneo ya mbali kabisa na vijiji ambavyo wanaishi. Sasa wengine wanaamua kukaa huko, wanalima mpaka pengine kuvuna, ama kija mjini ama sehemu yake huko kijijini kwake ni mara moja moja sana. Kwa hiyo tuna hiyo changamoto ambayo watu wanakuwa wako kule, kwa hiyo wanashindwa kufuata vitambulisho. Lakini changamoto nyingine ni watu kufariki na vitu kama hivyo. Kwa vyote hivi maelezo yake ni hayo niliyoyazungumza, lakini tumeweka kila kitu vizuri kwa wananchi wenye hizo changamoto kuweza kupata vitambulisho vyao. Lakini kwa wale ambao wanahama kwenda kwenye misimu kama kulima na nini na nini, tutoe rai kwamba ile ambayo nimezungumza kwamba ukisikia kitambulisho vimetoka, basi unatenga siku zako hata moja mbili, unakwenda kuchukua kitambulisho, kwa sababu kitambulisho ndio utambulisho wako wa taifa, ni kitu muhimu sana.